Tume ya kuwaajiri walimu nchini imewaacha walimu wakuu wa shule za msingi katika njia panda baada ya kukosa kufika katika kongamano la 15 linaloendelea katika kaunti ya Mombasa. TSC walitazamiwa kuweka bayana malengo na mageuzi, haswa zoezi la uhamisho wa walimu lililopaniwa kutekelezwa mwakani. Francis Mtalaki anaungana nasi hivi sasa kutoka ukumbi wa kongamano hilo. Mtalaki, hujambo? Awali kulikuwa na matarajio mengi kuhusiana na yale mambo ambayo walimu wakuu walikuwa wanataka kuyawasilisha kwa Tume ya Huduma kwa Walimu TSC. Sasa hivi hisia zikoje?
Sasa hivi hisia ndio zimepanda zaidi, maanake kikao cha leo kimekwisha kamilika. TSC hawajaonekana, na siku ya kwanza walikuwa hapa, lakini baada ya katibu mkuu wa chama cha KNUT kuweza kutoa hotuba yake, wakaonekana basi kuweza kutoridhishwa na kile ambacho waliweza kuwasilisha, masuala mengi tu. Na kwa leo pia tunaarifiwa kwamba baada ya hapo ile sehemu ya TSC ambao walikuwa wanaweza kuonyesha mambo kadha wa kadha na kueleza walimu baadhi ya mambo ambayo wangependa kufahamu, waliweza kuondoka. Hapo jana pia hawakuweza kuwa katika eneo hili, lakini leo wengi walitaraji kwamba Bi Nancy Macharia ataweza kufika hapa na kuweza kuwahutubia walimu wakuu kutoka shule mbalimbali kote nchini, na hii leo tunaweza kuthibitisha kwamba hawajaweza kufanya hivyo, lakini wale ambao wengine waweza kuratibiwa kutoa hotuba zao waliweza kufanya hivyo. Na sasa kwa walimu wameachwa katika njia panda, manake hawafahamu mwajiri wao anafikiria nini, mwajiri wao ana yapi katika meza, ama kwa kusonga mbele, manake kuna masuala kama ya uhamisho ambayo walimu wakuu katika shule hizi zaidi ya shule 10,000. Nipo na mmoja wa walimu hapa, akisonga nyuma kidogo, tueleze majina yako, alafu kukosa kwa TSC kwako wewe mwenyewe kama mwalimu mkuu kuna kutia wasiwasi?
Bila shaka majina yangu ni Nicholas Otengo, mwalimu mkuu shule ya msingi Chambiti toka Vihiga, gatuzi la Vihiga. Kidogo tumeachwa na mshangao kwa sababu TSC ndio mzazi wetu, ni mwajiri, ni mama na baba. Ikifikapo wakati ambapo tumekuja hapa, tulikuwa na matumaini makubwa ya kwamba watasema nasi waweze kujibu maswali hapa na pale yanayotuhusu tunapofanya kazi, ya kwamba hawajakuja, bila shaka ni jambo la kutia wasiwasi.
Ulikuwa unataraji labda wazungumzie nini na nini?
Kuna mambo bila shaka sisi hawatapinga uhamisho, lakini hata katika uhamisho unasema kuna mambo ya kuuliza, kuna maswali kidogo hapa na pale, kuna wale wagonjwa, kuna wale ambao miaka imeelekea kuisha, kuna wale ambao kuna mambo mengi ambayo inafanya kwamba kidogo wasiweze kusema, lakini ya kwamba wakuja, bila shaka ni jambo la kutilia wasiwasi kidogo.
Mvutano kati ya TSC na KNUT, wewe ungetaka nini?
Nafikiri TSC kama mwajiri ana masharti ambayo anafuata. KNUT kama watetezi wana kazi ya kutetea, tungeomba kwamba waweze kuzungumza. Katika kuzungumza, bila shaka tutapata jawabu.
Aya, asante sana mwalimu kwa mahojiano haya kutoka mwalimu huyu kutoka kaunti ya Vihiga akizungumza nasi, na ameweza kutoa taswira ya baadhi ya masuala ambayo walikuwa wanataraji. Kando na hayo ya kuhusiana na uhamisho, manake walimu wengi wakuu katika sehemu hii wanataraji kwamba itakapofika mwaka 2020 basi zile shule ambazo wanahudumu kwa sasa huenda wakapata uhamisho na wangepata kujua tarehe zitakuwa ni zipi. Hilo ni kutoka kwa mwajiri TSC. Alafu pia hapo kesho ni siku ya mapendekezo. Iwapo mwajiri hayuko, iwapo mama na baba hayupo, je, haya mapendekezo yatapigwa chapa na nani? Hapo sasa ndio kuna kizungumkuti, lakini tutazidi kufahamu mengi, maanake kwa sasa tunafahamishwa kwamba wale wakuu wa muungano huu KEPSHA wakiongozwa na mwenyekiti wapo katika kikao cha faragha kuweza kumumunya mawili matatu. Njia panda ni ipi? Maanake TSC inaonekana kwamba haikuridhishwa na jinsi KNUT waliweza kuingia katika mkutano huu. Inaarifiwa kwamba hawakuwa katika ile ratiba ya wale ambao wataweza kuzungumza katika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Na wengi wanasema kwamba kuna wale ambao wako upande wa kwanza wanasema kwamba KNUT ilikuwa sawa kuja kufika na kuwaelezea walimu. Kuna wale wengine wanasema kwamba endapo KNUT haikuweza kualikwa kwenye mkutano kama huu, mbona wakaja? Alafu walipofika pia walipopewa basi fursa ya kuweza kuongea walionekana kuwekeza kidole cha lawama kwa TSC. Hivyo basi cheche zile ndio zimeweza kuzua uhasama zaidi kati ya KNUT na TSC.
Kutoka kaunti ya Mombasa, kwako Mashirima.